Ladies and gentlemen, kumetokea jamaa fulani ambaye anaitwa Chuka Kenyan Prince. Jamaa amesema ya kwamba kama pesa haijawahi kukufanya uwe comfortable, basi haujafika kwenye level yake. Anasema ya kwamba is the only billionaire in Kenya, na utapata ya kwamba amelalia pesa nyingi sana kama mattress, namna ambavyo yeye amesema. Jamaa mwenyewe ameonekana ni clip ambacho kimekuwa kikienea mitandao ya kijamii, yeye mwenyewe akiwa amelalia a lot of money, pesa nyingi sana ambazo amezilalia, na akaweka caption akasema ya kwamba kama pesa haijawahi kufanya uwe comfortable kwenye maisha, basi haujafika level yake. Jamaa hakuna pesa nyingi, ni 1000 1000 1000 mpaka 1000, yaani ni a lot of money ambazo ameweka kwenye kitanda, na anasema ya kwamba yeye huwa analalia pesa, anajifunika pesa. Sijui kitu kama hichi tunaweza kukichukulia juu. Unajua wakati mwingine kila mtu amefanikiwa kivyake na kuna wale ambao wanang'ang'ana kufanikiwa na hawajafanikiwa, ila sasa wewe umeamua kuwaonyesha ya kwamba you have a lot of money eh. Na wakati kuna wengine wamelala njaa, kuna wengine wana struggle na life, kuna sisi ambao sahizi tunajituma tupate kitu, ila mpaka sahizi hatujapata, ila sisi tunapoona watu wengine wana sijui kama labda wanatuonyesha ya kwamba tunafaa kuwa na bidii ili tufike level yao, ama ni wale wanataka kutuonyesha ya kwamba wao wamefanikiwa, kwa nini wao wamefanikiwa sisi bado, ama ni bidii ambayo wameweka na sisi bado hatujaiweka hiyo bidii ili tufikie level yake. Si yeye wa kwanza tumeiona mtu kama Mike Sonko wanaweka pesa hadharani kuonyesha watu ya kwamba wao wako na hela, wako na pesa nyingi. Ila sasa napo waomba wale ambao mnatuonyesha kwamba mko na hela, ni vizuri mtusaidie ama msaidie. Kuna watu ambao wanateseka sana mitaani, vijijini pale, kuna watoto ambao hawana karo ya kuenda shule. Iwapo utafanikiwa kuwa na hela nyingi, badala ya kuonyesha watu ya kwamba uko na hela, onyesha watu kwa njia ya kusaidia wale ambao hawajiwezi katika mitaa mbalimbali. Nadhani ya kwamba hicho kitu kitakuwa kizuri zaidi kuliko ku show off, yaani kutuonyesha ya kwamba uko na hela ambazo we mwenyewe unazitumia peke yako wakati wengine. Unajua hii dunia tunasaidiana, kuna wakati utakuwa chini, kuna wakati utakuwa juu. Haya ndio maoni yangu, wewe maoni yako ni yapi? Mimi langu ni Maskini Msomi na kutakia kila la heri. Mungu akusaidie na nisaidie mimi tuendelee kuelimishana.